Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Wafanyakazi wa uokozi wameendelea hii leo kutafuta watu waliopotea mjini Beirut wakati wakiomboleza wale wote waliokufa katika mlipuko Jumanne. Tangu kulegezwa kwa masharti ya kukabiliana na maambukizi ya korona, maambukizi yamezidi kuongezeka Kenya. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM John Magufuli nchini Tanzania achukua fomu za kugombea urais katika ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kushukuru kuungana nasi moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine studioni ni mimi Mary Mgawe, twende pamoja katika matangazo haya. Waokozi hii leo wameendelea kutafuta watu waliopotea mjini Beirut wakati nchi ikiendelea kuomboleza wale wote waliouawa katika mlipuko katika bandari iliyopo katika mji mkuu. Wizara ya Afya inasema idadi waliopoteza maisha yao imeongezeka na kufikia 137 pamoja na zaidi ya watu 5,000 waliojeruhiwa katika mlipuko huo. Tuitazame taarifa hii inayosimuliwa hapa na mwenzangu Idi Ligongo.
Mamlaka ya usafiri zinafanya uchunguzi kujua chanzo cha mlipuko na viongozi wanaangazia zaidi kile kilichoelezwa kuwa ni ammonium nitrate ambayo ilikuwa imehifadhiwa katika ghala kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita. Shirika la Afya Duniani linaeleza leo hii kwamba hospitali tatu za mjini Beirut ziliharibiwa vibaya katika mlipuko na kwa sasa hazifanyi kazi. WHO inaeleza kuwa hospitali mbili zinafanya kazi kwa ufanisi mdogo. Jumuiya ya kimataifa imeitikia kwa kutoa rambirambi kwa wote waliopoteza maisha na kutoa misaada kwa watu wa Beirut kwa ajili ya kuwapatia unafuu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatembelea Beirut leo hii kukutana na viongozi wa kisiasa. Ufaransa, taifa mkoloni wa zamani wa Lebanon, inatuma madaktari wa dharura na tani kadhaa za vifaa vya matibabu.
Ensuite, je souhaite pouvoir écouter, me rendre compte et aider
Katika siku zijazo tunajipanga kusaidia Lebanon, Ufaransa na Ulaya kwa ujumla. Ningependa kupangilia mshikamano wetu wa Ulaya na mshikamano wa kimataifa kwa ujumla, na katika saa kadhaa zijazo Ufaransa itapendekeza mikakati na mijadala, na tutakuwa na timu ya usaidizi kwa wananchi na mamlaka pia.
Qatar na Russia zimepeleka hospitali pamoja na wafanyakazi wa afya, huku Iraq ikipeleka wafanyakazi wake wa afya pamoja na malori yakiwa na dawa. Tunisia imejitolea kuwarejesha wagonjwa mahospitalini kwa matibabu zaidi. Australia leo hii imesema kwamba itachangia kiwango cha fedha dola milioni 1.4 kwa Beirut, huku Uingereza ikiahidi kuchangia dola milioni 6.6 kwa misaada na Hungary ikieleza kuchangia dola milioni 1.2 kusaidia uokozi na juhudi za kurejesha tena hali ya kawaida. Marekani kupitia Wizara ya Mambo ya Nje pia imesema Jumatano kwamba Waziri wa Mambo ya Nje Mike Pompeo alizungumza na Waziri Mkuu wa Lebanon Hassan Diab kumhakikishia kwamba Washington ipo pamoja na watu wa Lebanon katika kuwasaidia.
On behalf of the United States, I want to extend our deepest condolences to all.
Kwa niaba ya Marekani natuma salamu zetu za rambirambi kwa wote walioathirika na mlipuko mkubwa katika bandari ya Beirut. Tunasimama pamoja kusaidia serikali ya Lebanon inayopitia kipindi kigumu. Mtaona Marekani ikitangaza vitu kadhaa itakavyosaidia watu wa Lebanon katika siku zijazo.
Dazeni za watu hawajulikani walipo na inafikia takribani robo milioni ya watu wameachwa bila makazi baada ya mtikisiko kuvunja majengo na kuharibu samani zilizorushwa mpaka mitaani kupitia madirishani kwenda kilomita kadhaa. Familia zilikusanyika karibu na bandari kutafuta taarifa za wale wote waliopotea na kusababisha hasira kubwa kwa mamlaka kwa kuruhusu kiwango kikubwa cha shehena inayolipuka kuhifadhiwa kwa miaka yote katika sehemu isiyo salama ndani ya ghala la bandari. Benki ya Dunia inaeleza kwamba itafanya kazi na washirika wa Lebanon kuanzisha mpango wa umma na binafsi kufadhili ujenzi. Haikufahamika kama hiki kitaathiri mazungumzo yaliyokuwa mashakani baina ya Lebanon na shirika la kimataifa la fedha.
Naam, na tangu kulegezwa masharti ya kukabiliana na virusi vya korona nchini Kenya, maambukizi ya COVID-19 yamekuwa kwa kiasi kikubwa, hivyo kuweka maisha hatarini ya wauguzi wanaohudumia wagonjwa wa COVID-19. Licha ya agizo la Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na Wizara ya Afya kutaka wananchi kujikinga kwa kunawa mikono na kuvaa barakoa na kuhakikisha kwamba hawakaribiani, lakini watu wamechukulia hayo kwa njia wepesi. Tuitazame hii taarifa ya Hubbah Abdi kutoka Nairobi inayotuarifu zaidi.
Shughuli katika mji wa Nairobi zilipungua Kenya ilipoweka masharti makali ya kukabiliana na virusi vya korona. Miezi mitatu baadaye, shughuli zinaonekana kupamba moto na hali ya kawaida kurejea japo taratibu. Rais Uhuru Kenyatta aliwatwika Wakenya jukumu la kujikinga pindi alipolegeza masharti hayo, jukumu ambalo sasa limegeuzwa kuwa jambo la kawaida lisilo na uzito kama awali.
Tusicheze na watu wa WHO wakitoa ripoti yao ya ugonjwa. Hii si siasa, hii si ufisadi wa Kenya bwana. Hii ni hali ya afya ambayo watu wanakufa.
Aidha, wapo wale ambao kauli ya rais haina uhusiano na ndewe wala masikio yao. Kulingana nao, serikali ya Kenya inawachezea karata kwa kutoa takwimu za maambukizi licha ya kushuhudia kupungua kwa kasi ya maambukizi katika miji kama Mombasa ambayo ilikuwa na idadi ya juu ya maambukizi.
Watuambie how to live with COVID, vile tutaishi na COVID, sio kuendelea kutupatia mafigures ati zimepanda, zimepanda, zimepanda. Hizi zimepanda, nasema ni za uongo. Tuambie ukweli na tuambiane ukweli.
Baadhi ya Wakenya wanaendelea kupuuza kanuni za afya na wengine wanakiri kuwa huenda janga hili si la kweli, hili likidhihirika jinsi watu wanavyovalia barakoa, wengi wao wakivaa tu pale wanapolazimishwa au wakitaka kuepuka kukamatwa kwa kutovaa barakoa.
Kuna watu wengine ambayo hii kitu hata wakivaa wasikii vizuri. Sasa wakiona polisi ndio saa hiyo ndio unaanza unaona mtu anapandisha. Polisi akipita hivi tena anarudi anatoa. Kwa hivyo hiyo naweza sema ni ukweli, jambo inafanyika.
La kusikitisha zaidi ni namna wahudumu wa afya wanavyolitazama swala nzima la janga la korona nchini, huku vifo vya madaktari na wauguzi vikizidisha shauku miongoni mwa kila raia iwapo serikali ya Kenya inakabiliana na janga hili kikamilifu.
Healthcare workers are not immune.
Wafanyakazi wa afya hawako na kinga maalum kwa shinikizo ambalo nchi inapitia hivi leo. Wao pia ni sehemu ya jamii yetu, wako na familia na marafiki. Tunahitaji kuwapa msaada kwa ajili ya afya yao ya akili.
Kufikia sasa, zaidi ya Wakenya 300 wakiwemo wahudumu wa afya 8 wameaga dunia kutokana na janga hili na watu 23,000 wakithibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Maswali yasiyo na majibu yakiibuliwa kote nchini, huku pesa na vifaa vya msaada vilivyotolewa na Wasamaria wema kukabili janga hili la COVID-19 vikidaiwa kupotea kupitia sakata tofauti kwenye Wizara ya Afya. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Serikali ya Botswana imepiga marufuku uuzaji wa pombe na kufutilia mbali leseni zote za kuuza pombe kutokana na janga la COVID-19 linaloendelea. Taarifa rasmi ya serikali inasema kwamba hatua hiyo itatekelezwa kwa muda usiojulikana. Serikali imesema kwamba hatua hiyo imechukuliwa ili kuhakikisha kwamba masharti yaliyowekwa kupambana na maambukizi ya virusi vya korona yanafuatwa. Wiki iliyopita serikali ya Botswana ilirejesha mji mkuu wa Gaborone katika masharti makali ya kusitisha shughuli za kawaida baada ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona kuongezeka. Watu 804 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na wawili kufariki nchini Botswana. Wagonjwa wa virusi vya korona 8 wamefariki katika tukio la moto katika hospitali mjini Ahmedabad, magharibi mwa India mapema Alhamisi. Maafisa wa kuzima moto walifanikiwa kuzima moto huo ulioanzia katika chumba cha kuwahudumia wagonjwa walio katika hali mahututi. Wagonjwa 35 wamehamishiwa katika hospitali zingine. Afisa wa serikali wa jimbo la Gujarat, Rajiv Kumar Gupta, amesema kwamba huenda moto huo umesababishwa na hitilafu za nguvu za umeme.
Rais wa Poland mwenye msimamo wa wastani Andrzej Duda ameapishwa madarakani kwa muhula wa pili. Sherehe ya kuapishwa kwake imefanyika mbele ya wabunge, lakini baadhi ya wabunge wa upinzani hawakuhudhuria sherehe hiyo. Waliosusia wanadai kwamba utawala wa Duda hauzingatii katiba ya nchi hiyo pamoja na kuwa na sera ambazo zimeharibu uhusiano kati ya Poland na viongozi wa Umoja wa Ulaya. Duda alishinda duru ya pili ya upigaji kura za urais mwezi Julai kwa asilimia 51. Mpinzani wake wa karibu Rafal Trzaskowski alipata asilimia 48.97. Mahakama nchini China imemhukumu kifo raia wa Canada, hatua ambayo huenda ikaongeza mgogoro kati ya China na Canada. Mahakama ya mjini Guangzhou imesema kwamba imemhukumu Huang Wenhong kwa kutengeneza dawa za kulevya na kwamba mali yake yote itachukuliwa. Hukumu hiyo inajiri baada ya China kuwahukumu vifo raia wengine wawili wa Canada kwa kufanya biashara ya dawa za kulevya mwaka uliopita. Na kampuni ya Samsung inafanya maonyesho ya aina yake mpya ya simu kupitia kwa mtandao wa dijitali badala ya maonyesho ya moja kwa moja ilivyo utamaduni wake kutokana na janga la virusi vya corona. Mojawapo ya simu zake za kisasa kwenye maonyesho hayo ni Galaxy Z Fold 2 inayoweza kujikunja. Kampuni hiyo ya Korea Kusini tayari imezindua simu zingine mbili zinazoweza kujikunja. Mauzo ya kampuni ya Samsung yalipungua kwa asilimia 29 kati ya mwezi Aprili na Juni, huku mauzo ya kampuni ya China ya Huawei yakipanda na kuwa kampuni iliyouza idadi kubwa zaidi ya simu zake za kisasa kote duniani.
Hizo zilikuwa ni habari mbalimbali za dunia kutoka maeneo mbalimbali. Na mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania, John Magufuli, leo amechukua fomu ya kugombea urais katika tume ya uchaguzi nchini humo kwa ajili ya kutetea nafasi yake ya kuwania kiti cha urais mwezi Oktoba mwaka huu. Taarifa hii ya mwenzangu Idi Uwesu inafafanua zaidi.
Katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma, mwenyekiti wake Jaji Semistocles Kaijage amemkabidhi Rais Magufuli fomu hizo akiwa na mgombea mwenza makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na baadaye kuelekea katika ofisi za makao makuu ya CCM kuzungumza na wanachama waliofika kuwapokea.
Nani kama CCM? Kwa hiyo nataka kuwathibitishia mimi pamoja na mgombea mwenza Mama Samia pamoja na Chama cha Mapinduzi na ninyi wa Tanzania wenye kupenda mapenzi mema ya taifa letu, tutafanya kampeni za ustaarabu sana. Tutaheshimu watu wote, na nina uhakika Watanzania wote wa vyama vyote watatupigia kura, kwa sababu maendeleo hayana chama.
Umetupa heshima ya kutuamini kufanya kazi nawe bega kwa bega, lakini umetupa heshima ya kututendea mambo makubwa sana. Tulikuwa tunalia na vifo vya wanawake, Mheshimiwa Mwenyekiti, vifo vimepungua kwa kiasi kikubwa.
Kufikia leo, jumla ya wagombea watatu wa nafasi ya urais wamekwisha chukua fomu hizo katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Fomu hizo za kuomba kuteuliwa na Tume ya Uchaguzi kugombea kiti cha rais wa Tanzania zitarejeshwa na wagombea wote tarehe 25 mwezi huu wa Agosti, ambapo tume itazipitia kuona kama wana sifa zinazostahili kabla ya kuwateua rasmi kuwa wagombea. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam, Tanzania, na kila laheri nchini Tanzania katika mchakato huo wa uchaguzi ambao unaendelea nchini humo kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Marekani imeonya kuwa wanamgambo wa Kiislamu wanapata nguvu zaidi Msumbiji katika jimbo la kaskazini la Cabo Delgado wakisaidiwa na kundi la Islamic State. Wanamgambo hao wanajulikana nchini humo kama Al-Shabaab. Ingawa hawahusiani na wanamgambo wa kundi la Somalia lenye jina kama hilo, wamevamia vijiji vya mashambani kuzunguka jimbo hilo tangu miaka miwili iliyopita.
Mkuu wa operesheni za Marekani Afrika Major General Dagvin Anderson amewaambia waandishi wa habari kwamba kundi hilo linapokea msaada kutoka nje na kulifanya kuwa hatari zaidi. Kwa zaidi ya miezi 12 hadi 18 tumeliona likiongeza uwezo wake kuwa na nguvu zaidi na kutumia mbinu na njia ambazo zinajulikana maeneo mengine duniani. Meja Jenerali aliwaambia waandishi wa habari kwa njia ya video. Anasema wanaamini kuwa watu wengine wanaosaidia kuliwezesha kundi hilo na kulifanya kuwa hatari zaidi Cabo Delgado. Ni hayo tu katika sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya ya Duniani Leo. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi na Harrison Kamau katika kipindi cha pili atakuwa na burudani. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Maafisa wa juu wa vyama vya Democratic na Republican watajaribu tena leo kufikia makubaliano ya azimio ambalo litawezesha bunge kupitisha msaada kwa Marekani kutokana na athari za janga la COVID-19. Wakati mazungumzo yanakaribia mwisho wa wiki mbili, wapatanishi wakuu wanaonekana kukaribia makubaliano kuhusu mada kadhaa, lakini bado kuna trilioni za dola zinahitajika, mbali na masuala makubwa ikiwemo ukubwa wa mafao ya Marekani kwa mamilioni ya wafanyakazi waliokosa ajira. Tunajaribu kufikia mpango wenye faida kwa Wamarekani wote na wafanyakazi wa Marekani, Waziri wa fedha wa Marekani Steven Mnuchin aliwaambia waandishi wa habari baada ya masaa mawili ya mazungumzo jana Jumatano. Alitakiwa kuungana na Mrepublican mwenzake Mark Meadows, mkuu wa itifaki wa ikulu ya Marekani, na wabunge wa juu wa Democrat, spika wa bunge la wawakilishi Nancy Pelosi, kiongozi wa seneti Mdemocrat Chuck Schumer kwa ajili ya mazungumzo bungeni hivi leo. Bunge lilipitisha zaidi ya dola trilioni 3 kwa ajili ya mpango wa msaada wa dharura mara tu janga la COVID-19 lilipozuka, lakini wabunge wameshindwa kufikia muda uliowekwa kuongeza dola 600 kwa wiki kwa watu waliokosa ajira ambao wana mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa nchi hii. Na tukiwa bado tuko hapa hapa Marekani, mgombea mtarajiwa wa chama cha Democratic hapa Marekani Joe Biden, aliyekuwa makamu wa rais wa zamani wa Barack Obama, ameahirisha kutangaza jina la atakayekuwa mgombea mwenza wake, wakati kukiwa na uvumi wa upinzani wa ndani juu ya uteuzi wa seneta wa California Kamala Harris kama mgombea mwenza. Kuna taarifa kuhusu kuchaguliwa wagombea wenza wengine ambao wanaweza kushirikiana vizuri na Biden kuliko Seneta Harris, ambaye wakati wa kampeni za uchaguzi wa awali katika chama cha Democratic alikwaruzana na Biden kwenye mdahalo. Ripoti hii ifuatayo inayosimuliwa na Patrick Nduwimana inafafanua zaidi.
Joe Biden amepanua juhudi zake za kumtafuta nani atakuwa mgombea mwenza baada ya ripoti kuhusu mvutano wa ndani ya chama juu ya kuchaguliwa seneta wa California Kamala Harris anayeongoza kati ya wanaotarajiwa kuteuliwa. Alipoanza kampeni yake mapema mwaka huu, Biden aliahidi kumteua mwanamke mwenye sifa nzuri kama mgombea mwenza. Tangu wakati huo kumekuwa na mapendekezo mengi ya kumtaka mteue mwanamke Marekani mweusi kutokana na maandamano ya kuomba haki sawa kati ya Wamarekani wazungu na weusi yaliyokuwa yakiendelea nchini kote.
It will go a long way.
Sidhani kwamba itapeleka kuhamasisha wapiga kura weusi na pengine hata vijana wasiomuunga mkono Biden kujitokeza kupiga kura mwezi Novemba.
Kama seneta mashuhuri Kamala Harris, binti wa wazazi wahamiaji wenye asili ya India na Jamaica, Aliyekuwa pia mgombea wa urais alionekana ndiye atachaguliwa kama mgombea mwenza wa Biden, lakini inaripotiwa kuwa uaminifu wake na matarajio yake vimetiliwa mashaka na baadhi ya washauri wa Biden. Inaarifiwa kuwa Harris hajaridhiana na Biden baada ya mabishano makali kati yao kwenye mdahalo uliopita, na baadhi ya watu walio karibu na Biden wanahofu kwamba Harris ataweka mbele maslahi yake ya kuwania urais baada ya muhula wa kwanza kuliko kuunga mkono ajenda ya Biden. Imearifiwa kuwa Harris anatarajiwa kukutana na Biden wiki hii ili kuondoa hoja hizo. Wakati Biden anaonekana kuongoza dhidi ya Trump kwenye ukusanyaji wa maoni ya wapiga kura, mpanga mikakati kwenye chama cha Democratic Jared Lopod ana matumaini kuwa Biden atajiweka kando ya mvutano wowote katika kumchagua mgombea mwenza.
So I think that that's what he's likely going to go for, is someone who's going to be a solid pick, someone who's trustworthy, someone who can step in on day one, but also somebody who's not going to be, but also someone who's not going to be a lightning rod for criticism.
Inawezekana atamchagua mtu atakayekuwa mteule thabiti, mtu anayeaminika, mtu ambaye ataanza kuchapa kazi siku ya kwanza, lakini pia mtu ambaye hataangaziwa kwa ajili ya kukosolewa.
Hayo yakiarifiwa, wagombea wenza wengine wa Biden wanaendelea kufanyiwa uchunguzi. Karen Bass, mbunge mwanamke Marekani mweusi kutoka jimbo la California, alionekana hivi karibuni kama mteule bora, naye anakosolewa na wapinzani wake kwa matamshi aliyotoa ya kumpongeza rais wa zamani wa Cuba Fidel Castro na kuunga mkono kanisa lenye utata la Scientology. Wanawake wengine weusi waliotangaza nia ya kuwa wagombea wenza wa Biden ni pamoja na Susan Rice, mshauri wa zamani wa usalama wa kitaifa wa Rais Barack Obama, mbunge wa zamani wa serikali ya jimbo la Georgia Stacey Abrams na mbunge wa jimbo la Florida Val Demings. Wote hao wanatiliwa mashaka ya kutokuwa na uzoefu wa utawala.
So then you have the problem or the dilemma.
Unapata shida au ugumu kutokana na mtu mwenye uzoefu mdogo ambaye ni wazi kuwa sio mtu anayepingwa na watu, lakini hafahamiki na hajajaribiwa kwamba anaweza kutekeleza vizuri kazi yake mara tu atakapoingia ikulu ya rais.
Wanasiasa wengine wanawake wanaoangaziwa ni seneta wa jimbo la Illinois Tammy Duckworth, Marekani mwenye asili ya Asia, Michelle Lujan Grisham, gavana mlatino wa jimbo la New Mexico, seneta wa jimbo la Massachusetts Elizabeth Warren, pamoja na gavana wa jimbo la Michigan Gretchen Whitmer. Vyanzo vinasema kuwa Biden anaweza kumtangaza mteule wake kama mgombea mwenza mnamo wiki mbili zijazo kabla ya kufanyika kongamano la chama cha Democratic ambapo ataidhinishwa rasmi kama mgombea urais wa chama hicho kwenye uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ametangaza siku nyingine 30 za dharura kuanzia Ijumaa usiku kufuatia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Kufuatia hii ni mara ya pili nchi hiyo kutangaza dharura ya afya tangu mwezi Machi wakati ilipothibitisha kesi ya kwanza. Katika hotuba kwa njia ya televisheni Jumatano usiku, Rais Nyusi alielezea pia kuhusu kulegeza masharti kwa awamu. Amesema awamu ya kwanza itaanza Agosti 18 kwa kuruhusu masomo katika taasisi ya elimu ya juu, jeshi na mafunzo ya kiufundi kwanza. Mikusanyiko ya kidini itaruhusiwa lakini kwa watu 50. Idadi ya watu kwenye maziko itaongezeka kutoka 20 hadi 50, isipokuwa tu kama mtu aliyekufa kwa COVID-19. Kwa hiyo idadi ya watu watakaohudhuria mazishi yake itabaki kuwa ni watu 10. Awamu ya pili ya kulegeza masharti itakuwa mwezi Septemba na mwishowe itakuwa mwezi wa Oktoba. Na huko Gambia, rais wa nchini humo Adama Barrow ametangaza hali ya dharura na kuamuru nchi nzima watu kutotoka nje usiku kuanzia kwa siku 21 wakati kesi za virusi vya korona zikiwa zinaendelea. Rais amesema mipaka na safari za ndege bado zitafungwa isipokuwa kwa safari za mizigo tu, wanadiplomasia na wale wanaotafuta kupata matibabu nje ya nchi. Shirika la habari la Anadolu linaripoti kuwa rais amesema kuongezeka kwa kesi hizo kuna tisha. Nchi hiyo imerekodi kesi zaidi ya 700 na vifo 16. Makamu wa rais na mawaziri watatu ni miongoni mwa wale walioathiriwa na virusi, lakini rais alipimwa Jumatatu na hakukutwa na virusi. Nyumba za ibada zitaendelea kufungwa na shule zitaruhusu wanafunzi walioko mwaka wa mwisho kwa ajili ya kufanya mitihani kuanzia Agosti 17. Masoko yote na maduka yatafungwa kila Jumapili kwa ajili ya kufanyiwa usafi na kupuliziwa dawa ya kuua wadudu.
Katika habari nyingine, Japan hivi leo Alhamisi imeadhimisha miaka 75 tangu shambulizi la kwanza la bomu la atomiki ulimwenguni, huku janga la korona likilazimisha kupunguzwa kwa sherehe za kuwakumbuka waathirika. Walionusurika, ndugu jamaa na maafisa wa nje wachache walihudhuria kwenye hafla kuu ya mwaka huu huko Hiroshima kuwaombea wale waliokufa au waliojeruhiwa katika mabomu hayo na kutaka kuwa na amani ulimwenguni. Lakini umma kwa ujumla uliwekwa mbali na sherehe hizo, badala yake zikatangazwa moja kwa moja kwenye mtandao. Washiriki wengi wao wakiwa wamevalia mavazi meusi na barakoa walisali sala kwa ukimya saa 2:15 asubuhi, muda ambao bomu la kwanza la nyuklia lilipoangushwa juu ya mji. Akiongea baadaye, meya wa Hiroshima Kazumi Matsui alionya dhidi ya uzalendo uliosababisha vita vya pili vya dunia na kuitaka dunia pamoja kukutana ili kukabiliana na vitisho vya ulimwengu kama janga la korona. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe, ambaye amekosolewa na baadhi ya watu kwa kujaribu kurekebisha kifungu kikuu cha katiba ya nchi hiyo, aliahidi katika hotuba yake kufanya vema kwa kutambua dunia bila silaha za nyuklia na amani wakati wote. Naam, ni siku ya Alhamisi na tunayo burudani. Na katika masuala ya burudani hivi leo, kampuni moja iliyobuniwa na mhamiaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza kupata umaarufu mkubwa kwenye jukwaa la fasheni mjini Hong Kong, kama anavyotusimulia mwenzangu Harrison Kamau.
Jina la kampuni hiyo la Harmony HK linatokana na jina la mwanzilishi wake Harmony Anne Marie Ilunga, na inafanya maonyesho matatu kila mwaka wakati ikishirikisha wanamitindo 34 wanaotokea Burundi, Ghana, Ufilipino na India miongoni mwa mataifa mengine, ikionekana kuwakilisha watu kutoka makundi ya walio wachache mjini Hong Kong. Ilunga ambaye ni mwanafunzi wa saikolojia kwenye chuo kikuu cha Adventist mjini humo aliwasili Hong Kong mwaka wa 2011 akiandamana na mama yake na ndugu yake ili kuungana na baba yake aliyetorokea mjini humo takriban miongo miwili iliyopita akiwa mkimbizi. Ilunga ambaye sasa ameishi mjini humo kwa karibu miaka 10 anasema kuwa ubaguzi alioshuhudia ulikuwa sehemu ya maisha yake ya kila siku.
So this kind of story kind of goes on, and then within the past 4 years, I've realized that it's not only me, people that look like me are going through the same thing.
Nilifikiri kuwa ni mimi peke yangu niliyekuwa nikipata hali hiyo, lakini katika kipindi cha miaka 4 iliyopita niligundua kuwa sio mimi pekee, bali pia watu wanafanana na mimi.
And I just wanted to kind of change the narrative, and the fact that going to agency and telling me that we'd rather have black models than black models, I was like, you know what, whatever.
Niliamua kubadili dhana hiyo. Nilikerwa sana nilipoenda kwenye makampuni ya fasheni, lakini wakaniambia kuwa walipendelea kuwa na wanamitindo wa kizungu kinyume na weusi.
I can't be begging for you to look the same forever, and then I decided to create something of my own, and to kind of just give myself an opportunity instead of just going after and begging for something, you know?
Nilichoka na ndipo nikaamua kubuni kampuni yangu ili kujiepusha na hali ya kuvunja moyo wakati nikijaribu kujiunga kwenye makampuni yenye ubaguzi.
Kwa kushirikiana na wataalamu wa video na picha, Ilunga alibuni kampuni ya Harmony HK mwishoni mwa mwaka wa 2018 akifanya maonyesho matatu kila mwaka kwa ushirikiano na makampuni makubwa ya kimataifa. Mwanzoni alifikisha ujumbe kwa njia ya mdomo kwa watu waliokuwa kwenye tasnia ya fasheni, lakini sasa kampuni yake imepanuka kiasi cha kuwa inapata zaidi ya maombi 50 kila wiki kutoka kwa wanamitindo wanaotaka kushiriki. Ilunga anasema nia ya kampuni yake ni kuinua wanamitindo.
Our goal is here not to make people famous, but to highlight your talent. And
Lengo la kampuni yetu ya Harmony HK sio kuwa tuna wanamitindo wenye sura nzuri wanaotembea kwenye jukwaa, lakini pia tunatambua kuwa wanamitindo ni binadamu wenye talanta wanaotaka kujiendelea kimaisha.
how, for example, we hire a model, how we test our model. Based on your understanding of what's going on around you. Our goal is here for Harmony is not only to have models that look pretty, but models are not models.
Tunataka kuangazia mambo ambayo kwa kawaida hayaangaziwi na vyombo vya habari.
They're human beings which
Wanamitindo wanapokuja kwetu, huwa tunawauliza maswali kuhusiana na malengo yao pamoja na hisia.
deserve to be heard. A lot of them have talent, a lot of them have goals and passion.
Ilunga anasema kuwa licha ya kushuhudia ubaguzi wa rangi katika siku za nyuma, ameona mabadiliko makubwa miongoni mwa wakazi wa Hong Kong na hasa kwenye tasnia ya fasheni. Kwa sasa mjadala kuhusu tatizo hilo unajadiliwa waziwazi mjini humo. Ilunga ana ujumbe kwa wale ambao hulalamika kuwa hawapati wanamitindo wenye asili ya Kiafrika au kwingineko. Anasema kuwa yeye ana aina zote za wanamitindo hata kutoka bara Asia. Kwako Mary.
Haya, muda umekwenda kombo, sina budi kufunganya virago vyangu. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Mimi ni Mary Mgawe.